Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na wasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nataka tuongee kidogo kuhusu Roho Mtakatifu na Roho Mtaka Fujo. Hivi wewe ulishagundua kwamba kuna Roho Mtakatifu na kuna Roho Mtaka Fujo? Yeah. Uchunguze vizuri utaiona. Roho Mtakatifu anatumwa na Mungu. Yesu alisema hivi, tukitii amri yake atatuombea kwa Baba ili atutumie msaidizi ambaye ataishi na sisi milele. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Huyo Roho Mtakatifu anatumwa na Mungu peke yake. Ni Mungu tu ndio mwenye uwezo wa kutuma Roho Mtakatifu kwako wewe unayeniangalia na kwangu mimi unayeniangalia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa kweli, Roho wa kweli anatumwa na Baba, na huyo Roho ana uwezo wa kukusaidia mambo mengi, na jambo moja kati ya yote ambayo anaweza kukusaidia ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ya ukweli ukiwa kanisani, ukiwa kwenye maombi, unanena kwa lugha ya ukweli. Lakini dunia ya sasa hivi ninaona Roho Mtaka Fujo ndio anafanya kazi sana. Roho Mtaka Fujo, unakuta kwamba mtu anakwambia tu nena kwa lugha. Yaani ukishaambiwa tu na wewe nena kwa mtu tu kawaida tunakwambia nena kwa lugha, na wewe unakurupuka. Shinderera pa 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 shendero buchuka pushe de pa. Endereze titito pa pa po. Pa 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 pa. Shinderererere. Unakuta kwamba mtu tu amekwambia nena kwa lugha na wewe unakurupuka unaanza kunena kwa lugha. Huyo ni Roho Mtaka Fujo. Roho Mtaka Fujo yani ni yule roho unaoambiwa na mtu tu mwingine nena bwana nena kwa lugha, na wewe unaanza kunena kwa lugha. Ni yule ambaye wewe mwenyewe unajitakia unasema acha tu na mimi ninene kwa lugha. Ni yule ambaye wa kuiga, yani unaona mwingine ananena kwa lugha na wewe unasema bwana ananena tu kwa lugha, anaongea maneno ambayo hata mimi naweza nikasema, na wewe unaanza pe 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 shinde. Huyo ni Roho Mtaka Fujo. Roho Mtaka Fujo. Na Biblia nasema hivi, anayesema mabaya, anayemsema Roho Mtakatifu vibaya, hukumu yake yani hautaga samehewa leo, kesho, kesho kutwa, hata milele. Umejiwekea hatia ya dhambi ya milele, hautaga samehewa ng'o. Tujirekebishe Wakristo, tujirekebishe, tuache kunena kwa lugha kwa kujitakia sisi wenyewe au kwa kuambiwa na mtu mwingine au kwa kuiga. Tusiige, tupige magoti, tumuombe Mungu muumba mbingu na nchi atutumie Roho wa kweli, Roho Mtakatifu wa kweli, ili tunaponena kwa lugha tunene kwa lugha ya ukweli na lugha ambayo inaeleweka kwa Mungu. Kwa elini. Na ukipenda video hii unaweza ukanipa like, unaweza ukacomment hapo chini, unaweza ukashare, usiogope kushare, unaweza ukashare. Na ukitaka unaweza uka like my page Uncle E Dallas. Asante.